Wakati sahihi wa kumshauri mtu au rafiki yako au mtu ambaye unaona unampenda. Hivi ni wakati ambao akipata tatizo ndio usubiri kwamba uje umshauri? Hapo utakuwa unamsuta au unamshauri? Kumshauri mtu wakati hajapatwa na lolote ukushauri chochote, ila ulikuwa unajua kwamba huyu mtu ataumia pale, ukanyamaza kimya, alafu akapata tatizo, ndipo unapokuja kuibuka na kusema kwamba nilijua tu kwamba utakwama. Mimi nadhani wewe ni mtu mnafiki sana. Ni mnafiki sana. Kwa sababu ninachojua mtu wa Mungu kweli na ambaye unampenda rafiki yako, nadhani inakuwa ni sawa na ile Mithali 27 kwamba chuma hunoa chuma. Iwe huyo mtu ataumia, iwe atajisikia vibaya, lakini utataka kumshauri ili umuokoe kwenye matatizo. Lakini sio wewe ambao unasema umsaidie mtu, umshauri mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye shida, ndio unasema kwamba umshauri. Mimi nadhani wewe ni mnafiki. Ni mnafiki sana. Mnafiki na una, yani niseme una roho ya kishetani kabisa. Kwa sababu kama mtu ni rafiki yako kwa vyovyote vile, wako watu ambao wanasema kwamba Mbarikiwa hashauriki. Nadhani ni kwa sababu wamesikia hivyo kwa wengine kwamba hashauriki. Sisi hapa kanisani ni watoto, kama mimi ni mtoto wake. Ni mtoto wake na sina cheo chochote. Sina cheo chochote hapa kanisani. Lakini tumekuwa ni watu ambao tunaletewa mada mezani kwamba tena sio kama labda ni baadhi ya watu, hapana, anaongea kanisani. Kama kuna kitu chochote kinatakiwa kufanyika, anaongea kanisani. Alafu yoyote aliye na mpango kinyume na uwapa, unaruhusiwa kuongea. Lakini autana na watu wanakuambia kwamba watoto wake wanamuogopa. Watu wa Mungu, hatujakaa hapa sisi kama misukule. Kuna watu tumetoka tulikotoka, tulikuwa ni watumishi tunaoeleweka na kuaminika. Tulikuwa ni watumishi. Hatukuweza kulelewa na mchungaji mwingine yoyote kwa sababu ya ule utumishi uliokuwemo ndani yetu. Niseme kama mimi, hakuna mchungaji ambaye angeweza kunilea. Kwa sababu akiongea na mimi naongea. Mimi nataka nimpange na yeye anataka nipange. Hatukuweza kuchungwa kirahisi. Lakini mpaka unakuta tunaweka akili zetu chini, tunaweka ufahamu wetu chini na kuona kwamba tukae chini ya mtu, tusikilize chini ya mtu huyu. Basi ujue ni tumeona kwamba ana ziada katika mengi sana. Ana ziada sana. Na tunaona tu kabisa kwamba hata akili yake imetuzidi sana. Watu wa Mungu, tulikuwa tunajiona tuna akili. Tulikuwa tunajiona tuna akili. Isingekuwa rahisi kuchungwa na mtu yoyote. Hivyo sio rahisi hata sasa kwamba tutapelekwa tu kokote, kile atakachosema kibaya tutasema ndio, tutapelekwa shimoni ndio. Mnatuona nyinyi wenyewe. Na najua mnakuwa mnakiri kwamba ningepata hata watu watatu kama alionao Mbarikiwa, ningefurahi sana. Ndivyo mnavyokiri wachungaji wengi sana. Lakini kama huyo mchungaji angekuwa anakubali kila ushauri tu wa kutoka nje. Kuna watu hapa walikuwa wanatoa ushauri, mchungaji tunaomba maombi yapunguzwe. Na yeye anaelewa faida ya maombi. Mchungaji tunaomba maombi yafutwe. Ndio ushauri ambao tunampelekea. Tunaomba maombi yafutwe. Ni kwa sababu huyo mtu hataki kuomba. Kwa nda mchungaji naomba maombi yafutwe. Ah, mchungaji mimi naomba tu kwenye ibada twage tutakuja Jumapili tu. Lakini tuko watu ambao tumeona faida za kuja ibadani kila siku. Na wakati Mbarikiwa yeye ametangulia mbele, ameona faida ya hizo ibada. Ameona faida ya maombi na tumemfuata kwa sababu ya mvuto wake, na ule mvuto umetokana na nini? Yeye anajua. Na ndio maana anatupitisha mle alimopita, kwa sababu na sisi tunatamani kuwa kama yeye. Lakini unakutana na mtu anakuambia mimi mchungaji naomba natamani Maombi, naomba tu ondoa kipengele cha maombi. Ndio ushauri ambao unampelekea. Hataweza kuukubali huyo mtu. Au ndo kama ushauri sasa hivi watu ambao wanaambia kwamba achana tu na kuabudu mchungaji. Kubali tu, kubali tu, funga kanisa, tawanya watu. Yeye Mbarikiwa yuko tayari kabisa kufunga kanisa. Yuko tayari, ila shida ni kwetu sisi tuliosaidika. Sisi ndo ambao tunamfuata na sisi ndo ambao tunasema kwamba tutaenda wapi? Yaani kuna maisha gani mengine zaidi ya haya? Kuna maisha gani? Hatuoni maisha mengine. Watu wa Mungu, mimi nadhani hata katika Biblia, katika kitabu cha Ezekieli, ama tuisome hii.